أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم.
على ذلك.
Min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie ujuzi wake na amwekee katika mizani yake hasanati zake na amtaulishie umri wake, na sisi atupe hizo baraka za kuisikiliza Qur'an. Alhamdulillah, leo tunao makari wengi, ataingia mwingine, vijana wenu hawa, na akitoka huyo inshallah ataingia mwingine ambaye alhamdulillah anampenda pia sana, rafiki yangu mwalimu huyo inshallah Sheikh Suleiman Ibn Daud. Yeye mwenyewe ana jina la nabii na baba yake ana jina la nabii, ana jina la mfalme na baba yake ana jina la kifalme. Huyu alikuwa akiitwa Suleiman ibn Daud, huwa nabii ibnu nabii wa malikun ibnu malik. Na leo inshallah tutakuwa naye Sheikh Suleiman inshallah, tunataraji, japo hatukumwandaa, lakini najua mara nyingi mtu akiwa na komfu zake hahitaji hata silaha, ikitokea vita tu inshallah. Tumsikize kari mwingine inshallah, tupate baraka tena ya Suleiman bin Daud. Fadhal habib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العلي العظيم.
Alhamdulillah, juzitum bil khair, alhamdulillah. Kila mmoja anamshinda mwenzi wake, alhamdulillah. Vijana wenu hawa Waislamu, na Waislamu itakiwa vitu vyao vya kufurahia ni hivi. Anayetaka kitulizo basi ni Qur'an. Naam. Hivi sasa tunataka kumsikiliza Sheikh Suleiman inshallah. Ajue nampenda sana Sheikh Suleiman, kwa hiyo sikumwandaa, lakini naomba asinikatalie. Naomba asinikatalie. Ahmad Shauki asema li aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Waislamu kuliani mwao wana tochi mbili. Tochi ya kwanza ni Qur'an, tochi ya pili ni sunna za Bwana Mtume Muhammad. Wana haja gani kutembea katika kiza? Mtu ana matochi mawili afu anaingia kwenye makorongo. Sheikh Abubakar, Qur'ani ni nur, na inshallah anayeshikamana na Qur'ani hatokufa kifo kibaya, Allah atamuhifadhi. Kama nilivyokusema mwanzo, Sheikh Shamiri na Sheikh mwenziwe, alhamdulillah, juhudi zao ni ndani ya nchi, na Sheikh Suleimani Ibn Daud alianza ndani ya nchi, hafidh al-Qur'an mashallah, na akaenda mbali South Africa, karibia umri wake mpaka sasa tokea namfahamu, nyama zake zote zinachakaa katika majamvi kuisoma dini, na akaenda kusomea na viraati, visomo na sheria mbalimbali. Na kipindi cha nyuma katika darasa zetu hizi, alhamdulillah, alikuja na watu nikapa fursa waulize maswali kuhusiana na masala ya Qur'an, na alijibu vizuri, alhamdulillah. Kwa hiyo pia tumie fursa hii kwa sababu msikiti wake jirani ni huu, alhamdulillah, tuwaone, tuwatukuze, tuwakirimu, tuwaheshimu watu wa Qur'ani. Haya ndio tuliotumwa wazee wangu. Tusikilize kidogo inshallah Qur'ani tukufu. Karibu Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات عابدات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. سائحات ثيبات وأبكارا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad wa lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul aliyyul azim.
Hata kuzungumza hata kidogo. Alhamdulillah. Jazakumullahu khair. Khairi ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri na amzidishie jaza yake insha Allah, na wavishe wazazi wake taji siku ya Kiyama lenye mng'aro kuliko mng'aro wa jua. So hii ni ahadi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituahidi. Na tukiwa tunaendelea na kheri hizi, naona muda mchache baada ya kuondoka Sheikh Suleiman Tahamaka, nimemwona ndugu yake Sheikh Abdussalam Ibn Daud, ni ndugu wa tumbo moja kwa baba na mama, kwa taarifu nayoifahamu mie, na wote wakisoma huko. Sasa Sheikh Abdussalam, unasemaje? Utakuja kutupa raha kidogo insha Allah, siku nyingine, anasema siku nyingine insha Allah. Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abrama alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima fakanat lahu diya'an wa nura وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا.
Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu bu'itha litawhidi alkalimati wa likalimati tauhid fabalagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Ndugu zangu wa Kiislamu, habari ndo hizo. Katika makari wetu kuna mmoja namba 2 alikuja akatusomea innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Aya nyingi sana na hadithi nyingi sana zimetuhimiza sisi kuiimba hasa Qur'an. Anasema Bwana Mtume, zayyin bi aswatikum alquran, ipambeni kwa sauti zenu Qur'an. Na yule asioipamba Qur'an sio katika sisi. Lazima Qur'ani isomwe kwa sauti mzuri, kwa sauti njema, na hata Mtume alikuwa hodari wa kuisoma Qur'an, waratili alqur'ana tartila. Zamani katika suwar min hayati tabi'iyat, yuko bibi mmoja ismuha Maryam al-Ghanawiyati min qabilati al-Ghina, anaitwa Maryam al-Ghanawi. Imamu Abdullah al-Wasiti rahimahullah, wakati yupo katika safari ya kwenda hija Makka, katika vitongoji na vijiji na vichochoro na mitaa ya nchi ya Makka, akakuta kuna pahala kuna kundi kubwa, watu wamejazana pale. Akauliza, mpaka watu wamesongamana pale, hasa kuna jambo gani? Akajibu, faqila liya inna fi dhalika almakani fihi imra'atan la tatakallamu illa bilquran. Nikaambiwa sehemu ile watu wamesongamana kwa sababu wanamshangaa bibi mmoja, kila mazungumzo yake yote yanazungumza Qur'an. Bihadha alkitab yarfa'u Allahu aqwaman wa yad'a bihi akharin. Kupitia kitabu cha Qur'an kuna watu Mwenyezi Mungu atawapa heshima, atawapa utukufu, atawapa maisha, atawatilia nuru kupitia Qur'an. Na kupitia Qur'ani hiyo kuna wengine watadhalilika kupitia Qur'anul Karim. Na huyu mama amepata sharafa mpaka leo ameingia katika historia ya Uislamu bi ausa abwabiha, kwa milango yake mipana, kwa sababu alimuota Bwana Mtume Muhammad akiwa na sahibu yake Muadh bin Jabal, na yule mama kwa taarifu yake akasilimishwa usingizini na Bwana Mtume Muhammad. Waislamu mnamjua Mtume? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu, mfanye nini? Sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha taqid wa malaikatahu atfi yusalluna fi'lun yufidu istimrar, wanamsalia Mtume Muhammad. Yuko Imamu Sha'rawi Sheikh Abubakar katika kipindi cha Isra wal Mi'raj alitusomea kitabu cha Imamu Sha'rawi kinaitwa Mimujizati al-Kubra, katika miujiza mikubwa Usri an-Nabii ba'dhan min al-layl, kitabu ya cha Isra na Mi'raj. Mnamjua Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi? Imamu Sha'rawi ana sharafa, ana daraja kwa kukamatana na Mtume Muhammad.
Siku moja Imamu Sha'rawi Sheikh Abubakar alikuwa katika mujtamaa, mkutanoni na ulama wenziwe, jopo la ulama, wakaongea mengi, kisha akauliza swali, akasema nina swali. Yuko mbele ya madoktor, watu wana masters, PhD za kidini, ulama, mamufti. Akaambia indakum swali, najua nina swali lakini hamtoweza kulijibu sasa, walakin ma'akum fursa, takupeni fursa hata kesho inshallah taniletea ili swali. Swali langu nauliza kwa sababu mmesoma kutubi siyari, vitabu vya historia mbalimbali kuhusiana na history ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa hebu mashekhe, naomba mniambie, kipindi Rasul amekufa alikoshwa bila shaka, aina dhahaba ma'u ghusli nabii sallallahu alaihi wasallam, yale maji yalikwenda wapi ambayo alikoshewa Mtume Muhammad? Yalienda wapi yale maji? Kwa sababu historia ziko wazi, kuna wengine wamehifadhi nywele zake, kuna wengine wamehifadhi vivazi vyake, wengine bakora yake, wengine kiti chake. Aina dhahaba maul ghusl. Na yale maji ni muhimu sana. Unafikiri yale maji yalimwagika chini, yalitupwa, yalikwenda wapi? Hebu tuelezeni katika vitabu vyenu, katika kusoma. Ilikuwa ni swali zito sana. Kila mmoja alipekua vitabu akapekua, hawapati. Yalikwenda wapi? Hatujaona, hayakuandikwa kweli, hakuna. Sasa nataka jibu. Inshallah saujibu swalaka ghad, kesho nitakujibu. Ase naam, na mimi nitaka kesho mwende, kisha mkishaenda kesho alafu mniletee ili jibu langu inshallah. Wote wakaenda zao na wakiamini hatutoki. Swali zito. Mmoja kati ya wanazuoni wale siku wake akalala, lakbaraa fil manamihi atahu nabii sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akiwa amelala akajiwa na Bwana Mtume Muhammad usingizini. Mtume akitembelea watu wa kheri. Wamahu sahibun hamilun qandil, na pembeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko bwana mmoja amebeba taa ya chemli pembeni, asimama pale pembeni. Yule bwana akasema, a anta nabiyuna, hivi wewe si ndo mtume? Akamwambia bala, naam. Ya Rasulullah, uridu an as'alaka ya habiballah, naomba nikuulize ya Rasulullah. Ya Salma turid, aya niulize, unaniomba nini wewe? Ambia ya Rasulullah, fa aina dhahaba mauka, yale maji yako hasa yalienda wapi? Yale ya taghsili almayit, hayo ndo nataka kujua ya Rasulullah, allamani ya Rasulullah. Mtume akaambia sal hadha shakhs, muulizie huyu bwana ambaye amebeba kindili, sayukhbiruka aina dhahaba ma'u ghuslu nabii sallallahu alaihi wasallam. Maona huyu bwana, haya nenda akamuulize. Faatahu, akamwendea, ambia ya habibi allimni, nakuomba unipe ujuzi hasa. Jiituka liibtighaa alilmi wa inna almalaika tadaa ajnahatiha litalibi alilmi ridan bima yatlub. Mimi nataka nifunikwe na mbawa za malaika kwa kupata elimu hii. Aina dhahaba ma'u ghuslu nabii, Yule bwana akaambia, ma'u ghusl tabakhar, yale maji ya josho la Bwana Mtume yalitengeneza mvuke yakawa bukhur, na yakudondoka chini yalitengeza mvuke, kisha yalivyotengeza mvuke yote yakapanda ila samai, mpaka mbinguni, ila samai dunia. Yalivyofika katika wingu wa kidunia, maji yale yakawa matone ya maji yakawa yanashuka, ikawa ni ghaif, ni mvua, lakini mvua hiyo ni mvua maalum, ikatua katika ardhi, na kila ilipotua katika ardhi pakajengwa msikiti. Kwa hiyo hata msikiti wa leo tuliokutana hapa ni tone la mvuke la maji ya Bwana Mtume Muhammad. Na ndio maana msikiti huu Mwenyezi Mungu aujazie kila la kheri. Ukivunjwa sehemu hii hairuhusiwi bado kutembea na viatu wala kukojoa ndani yake. Waju'ilana turbatuna lana tahurun wa masjid. Kwa hiyo leo tumefurahi kwa Qur'ani ya Bwana Mtume, ilikuwa makama ya Bwana Mtume Muhammad. Hii ni makama ya Mtume kwa sababu maji yake yale yanasababisha misikiti kuenea. Kwa hiyo hatujengi jengi, tuna misikiti iheshimiwe sana na iingizwe vitu kama hivi misikiti. Na mpaka akasema wala taqumu saa hata yatabaha, hata haitosimama athari ya kiyama, hata yatabaha nas fil masjid, mpaka watu waanze kujigamba na misikiti, uangumie na kuambia, mpaka watu waanze fakhari ndani ya misikiti. Na ndio maana akaleta warning, mkimwona yule ambaye anatangaza kipotewa chake msikitini, nendeni mkamwambie la arada Allahu dalataka innal masajida lam yubna bihadha. Na hicho kipotewa kisipatikane kwa sababu misikiti sio shughuli yake. Innahu bitasbihi watakbir wa qiraatu alquran. Rasuli ana kheri nyingi. Bibi mmoja huyo alivyomuona Mtume naye usingizini Maryam, akasilimu humo humo. Kesho akaenda kumsimulia Sayyidina Anas maula Rasulullah, na Anas akaambia Mtume ni wa kweli, kwa sababu kesha asema marraani fil manami, alioniona mimi usingizini ameniona kweli. Fa inna shaitan, shetani la yastati' an yatamathala bi, hawezi kujifananiza na Muhammadur Rasulullah. Na kumuona Mtume usingizini ni kheri Waislamu. Imam Sha'rawi katika kile kisa, yule bwana akasema maji yale yakatengeza. Kesho walivyoenda mkutanoni, Imam Sha'rawi Muhammad Mutawali Sha'rawi kana kwamba amepuuzia lile swali lake, haulizi nani kapata jawabu, lakini yule bwana kwa sababu kajua, akawa ana hamu aulizwe ili apate kutoa jibu, yani namna kama hiyo. Ile bwana ikabidi anaona mbona hatuulizwi, akauliza Imamu Sha'rawi, huhitaji swali la jawabu lako la jana? Akaambia, kwani wewe unajua jawabu lake? Akaambia, naam, mimi najua jawabu lake. Nini jawabu lake? Akaambia, yale yalikuwa mvuke yakaenda mbinguni, yaliposhuka kila tone ni sehemu inajengwa msikiti. Mani alladhi ambaaka hadha? Imamu Sha'rawi akamwambia, hivi wewe ni nani hasa alokufundisha haya mambo? Akaambia, wallahi laqad allamani Rasulullah, amenifundisha Mtume Muhammad. Imamu Sha'rawi asema, wallahi ma allamaka Rasulullah, ongea ukweli, hajakufundisha Mtume, bal allamaka sahibu kindili, alikufundisha yule alobeba chemli pembeni. Ni kweli si kweli? Akamwambia naam. Ambia basi na yule alobeba chemli lilikuwa ni mie. Hii daraja ameipata wapi Imam Sha'rawi? Ni wingi wa kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Kuna watu, wako watu, Mwenyezi Mungu atupe nuru ya Bwana Mtume Muhammad.
Mama alivyomuota Mtume, na Mtume ukimuota akakupa bishara, anasema Mtume, marraani fil manami fasayarani haqqan, si ni tamfis liyufidu taqribi, anayeniona usingizini muda mchache sana atakuja kuniona mubasharatan. Na wengi katika ulama wamemuona live Bwana Mtume Muhammad. Naam, Mtume anaonekana. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, hata kwenye swala tunaongea naye assalamu alaika ayuha nabii. Hurufu khitabu watu wa lugha kina Sheikh Abubakar asema ni mtu uko naye, hatusemi assalamu alaihi, assalamu alaika mubasharatan, kahudhuria Bwana Mtume Muhammad. Mama akasilimishwa usingizini na Mtume Muhammad. Alivyoamka asubuhi akatia nadhiri, asema wallahi nadhartu lirrahmani nadhara, hembu na mimi nitie nadhiri kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Fa idha hafidhtu alquran, siku nikiwa hasa hafidhi wa hii Quran, wallahi ala utakallim illa bih, mimi nitakuwa salamu za jioni nikiulizwa najibu kwa Quran na kupiga aya tu. Na haitoshi, wa an ahuja kulla ami, kila mwaka kwenda hija lazima. Wa azur qabru habibi sallallahu alaihi wasallam, na nitakwenda kutembelea kaburi la Bwana Mtume Muhammad. Imamu Sha'rawi akaona watu wamesongamana, akaambia pale kuna bibi anazungumza Qur'ani, kumbe ndio yule sasa. Anasema fadanautu minha, nikajikokota nikajisogeza. Wallahi nilipofika yuko bibi, kila anachozungumza yeye anajibu kwa Qur'an. Ikabidi nimpe salamu nione atanijibu nini. Nikamwambia salamu alayki ya amatallah. Qur'ani yote nimesoma sijai kusikia wa alaikum salam wa rahmatullah. Hasa atanijibu nini huyu baba? Asema faraddat ilayya salamu qailatan salamun qawlan min rabbir rahim. Salamu alayki salamun qawlan min rabbir rahim. Nikasema hapana. Kajaribu, kabahatisha, nikamuuliza wama ismuk, unaitwa nani? Akanijibu wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya. Wadhkur fil kitabi Maryam. Nikasema bado. Nikamuuliza wama alladhi jaa biki ila huna, kwa nini umekuja hapa Makka? Akasoma Qur'an, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Imamu akaanza uchokozi ili akose neno katika Qur'an. Nikamuuliza hal muzawijati ant, are you married? Kishaolewa bado? Akanitizama kisha akasoma aya, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Enyi waumini, msiulize vitu mkiwekewa wazi hamtopenda. Penginepo unataka mimi mke wa mtu. La tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Imamu kaona ehe, akapita upate mwingine, hal indaki aulad, basi watoto nao? Akiniambia nao, basi kaolewa. Atanijibu nini? Wayahabu man yashau dhukur, Mwenyezi Mungu anayempenda anampa watoto wa kiume. Wayahabu Man yasha dhukur, ina maana mimi nao watoto wa kiume. Akauliza wama asmauhum, sasa nataka kujua majina yao hasa. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Wadhkur fil kitabi Musa, wa mwanzo huyo Musa. Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Wa pili huyo Ibrahim. Ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Watatu huyo. Quha, hakuna kinachotambaa katika ardhi kwa Mungu iko riziki yake. Kwa nini mimi nitakula nini? Umeona watu wa Qur'ani hao? Nikamuuliza, kaifa taishina huna bila maini wala rafiq, kwa nini unakaa peke yako sasa sehemu kama hii? Akanisomea aya, wa huwa ma'akum aina ma kuntum thumma yunabbi'ukum bima amilu yawma alqiyama inna Allaha bikulli shay'in alim wa huwa ma'akum aina ma kuntum, siko peke yangu, yeye yuko pamoja na nyinyi popote mtakapokuwa. Imamu akaongeza ugomvi. Pamoja na hayo, mke mume kidogo, mume mke, lengo tu ampe mtihani asipate aya. Sasa utulivu, unajua nafsi inatakiwa ipate sakani, utulivu, kama Mwenyezi Mungu asema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ya Adamu uskun. Sakani inapatikana wapi? Tumanina huna wewe. Mama akaongeza aya, walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu nyoyo zinapata utulivu wa hali ya juu. Huo ndio utulivu unapopata. Akaona subhanallah. Akamuuliza, aturidina an tarkabati naqa, utakubali nikupandishe mnyama wangu tuondoke kidogo? Anazungumza Qur'ani huyo. Wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, kheri yoyote mtakaoifanya Mungu anajua. Akakubali. Anasema falamma raqibati naqa, kile kipindi anapanda ngamia hakutaka nimtizame, akanisomea aya wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun. Basi mimi nikageukia huko. Sasa kipusa kilikuwa njiani wakati tunakwenda mbio, yule mnyama akawa anatembea, yule mama akakirihika ule mwendo, akanisomea aya waqasid fi mashik wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Taratibu taratibu. Basi nikaanza kuimba mashairi. Imamu anaimba mashairi Abdullah tena kwa sauti ya juu, umu kali, anaimba kasida. Yule mama akamwambia waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Akaambia sauti kali ni ya punda. Mwenyezi Mungu anasema kwa zuia sauti hiyo. Walaqad dhanantu annaha dha'alat. Akasema imamu, nikafikiri huyu mama sio mwenyeji wa nchi ya Maka, penginepo kapotea huyu. Nikamwambia ayatuha mraa Min aina aqbalti, we hasa safari yako ni wapi? Akaniambiaje yule mama? A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Safari yangu ni kutoka Maka mpaka Masjidul Aqsa, hata sijapotea. Anaweza kupeleke mbele. Wakaenda, akashuka, nikamkaribisha kwangu kidogo, nikamwambia turidina taama, kupe chakula kidogo. Akanisomea Qur'ani, fakuli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Inni nadhartu lirrahmani sawma, nimefunga. Falamma ghabat ash-shams, na jina lilivyoingia, jua lilivyozama, akawaita watoto awatume iftari yake kuftari. Nikasema sasa hapa ama huyu bibi nimemkamata, kwa sababu ndani ya Qur'ani hakuna aya ya kuagizia magimbi na iftari. Sasa hapa atoki huyu mama. Wallahi akasoma aya, fab'athu ahadakum biwarikikum hadhihi ila almadina falyanzuru ayyuha azka ta'aman walyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Akasoma aya hiyo katika Suratu Kahfi. Watoto wakaenda kumletea futari. Wakati alipoletewa futari, akalat shwiya, akala kidogo, wanamat qalila muttaji'an, akalala. Alipoamka naona anapaparika, anahangaika yule mama. Nikamwambia, ya amatallah, wama shanuki, una nini? Ma asabaki, kuna lipi? Akaniambiaje? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Unasemaje? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Unasemaje? Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Unasemaje? Kulli shay'in halikun illa wajha. Akasoma aya za umauti, akafa pale, namtizama yule bibi toka namuona kazungumza Qur'an, toka na mkirimu roho yake ikamtoka yule mama baada ya iftari. Imamu asema wallahi laqad raaituha fil manam, usiku nimelala nikamuona usingizini, nikamwambia ya amatallah wama faala Allahu bik kaifa hal ardhiki ila Allah, Mungu amekupa nini? Akatusomea aya ya kari wetu, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin 'inda malikin muqtadir. Muqtadir. Mwenyezi Mungu atupambe na Qur'an. Alhamdulillah, Waislamu hatusongi tena, ila naomba nikumbushe kitu kimoja. Mzazi yoyote anayetaka maisha yake yawe na ustaarabu, yawe mazuri, basi ajitahidi sana amsomeshe mwanawe Qur'an na dini kwa ujumla, kwa sababu Leo hii maisha ya kimagharibi ni maisha ya kuukhilifu Uislamu. Maisha ya kimagharibi, huna sauti kwa mtoto na utafungwa na utapewa kesi mbaya. Hapa kwetu bado hayajafika, tunawaadabisha watoto. Maanahala walidun an waladi, mzazi hakumzawadia mwanawe kitu bora kama kumpa adabu njema. Hawa watoto kama huwasomeshi dini watakutafuna baadaye mwenyewe. Utakuwa una nyumba yako mjini, ataona mzee ana roho ya paka, hafi huyu, wenyewe anasema analeta gozgozi. Atakubeba usiku usiku, akupeleke kijijini au akuue, ili abakie akiwa na maisha ya starehe. Lakini mtoto huyu ikiwa utamsomesha dini akamjua Mola wake, atajua ridha Allah ma ridha alwalidain, radhi zake Allah ziko pamoja na kuwaridhisha wazee wawili. Wasakhatullah, na hasira za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na hasira za wazee wawili. Watu wengi wanaishi maisha si ya wao, watoto hawana heshima na adabu kwa wazee wao kwa sababu hawaijui dini. Dini isomwe, watoto wasome sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza, au alimu auladakum bisab'in khisal, watoto hawa waanze kufundishwa kuja misikitini na baba zao wakiwa na umri wa miaka 7. Wadhribuhum bi'ashar, ikifika miaka 10 hata bakora ni haki kwake. Na nyumba yoyote, hadithi ya Mtume inarehemewa ikiwa imetundikwa bakora kwa ajili ya kuwaadabisha watoto wakizembea ibada. Katika nchi ya Dubai ilitokea jambo moja baya. Yuko mzazi mmoja wa kike ana watoto wake wanaume wengi, lakini yule mama akaugua uchizi kwa bahati mbaya, akili ikamruka, akawa anasumbua. Kila mtoto hataki kukaa na mama, kwa sababu mama anasababisha nisistareheke na mke wangu. Wakampeleka kwa mdogo wao mdogo yule mama, yeye akamchukua mke wake akamwambia, siwezi kuishi na mama yako, ana tabu hasa. Sasa mimi nitampeleka wapi na wakati ndo mamangu mzazi? Akamwambia, chagua mawili, unampenda mama yako, unanipenda mie. Sasa mimi nakupendeni nyote. Ambia sasa we baki na mama yako, mimi naondoka. Basi niambie nimpeleke wapi? Akaambia, unakumbuka nyumba yetu ina ghorofa? Basi panda naye mpaka juu huyu mama yako, alafu ukimfikisha kule juu msukume adondoke barabarani apasuke kichwa afe, kama unanipenda mimi. Mke wangu si kesi, watu watakuwa au utawaambia ule uchizi uliongezeka. Dini hakuna, mtoto atafanyaje? Leo nilikuwa nazungumza mchana na vijana wangu katika darsa, nikasema mzazi ana nafasi hata ya kuivunja ndoa ya mtoto. Naam, Amiri al-Mu'minin Umar alifanya. Yuko sahaba aitwa Abdullah bin Umar, tena kasilimu kabla ya Umar, sahaba wa Mtume. Alikuwa mtoto yuko vizuri, anasali qiyamu laili, baadaye kuoa tu, hafidh wa hadithi, qiyamu hakuna, hata sala za asubuhi kwa jamaa hakuna, mpaka Mtume akasema Abdullah bin Umar ni'ma rajul fa in kana yusalli min al-layl. Huyu Abdallah mtoto mzuri, ana istidadi, alikuwa mwema huyu mbele ya Mola wake, kama angeendelea na kisomo cha usiku. Mtoto kahifadhi hadithi, mtoto kahifadhi Qur'ani, lakini swala hakuna, unaanza kukosa kwa ajili ya mke. Amiri al-Mu'minin Umar alimwambia taliqaha, nasema kama babako huyu mke mwache, mpe talaka, si mke huyu. Mpaka wakati wa sala atakaomkamate mapaja yake tu. Akaona hatendewi haki, kaenda kushtaki kwa Mtume, akajua mzee ana jazba jazba, wazee ni dawa. Ya Rasul, angalia baba ananiachisha na mke wangu. Mtume ambia kama kashasema utaka nini, mpe talaka, si ushaambiwa? Wallahi, kwa sababu aliona huyu haendani naye, kila mtu na mtu wake, dini yake inaharibika, utachomwa bure kwa mwanamke kama huyu. Yule mtoto akambeba mama yake usiku, Mama anaambia unanifanyaje mwanangu? Ambia twende bwana. Akamtupa mpaka bondeni, ghorofani. Mama yule anadondoka, kichwa kakifukia kwenye lami, kimepasuka pasuka kile kichwa. Watu asubuhi anakuja wanalia, naye analia uongo uongo, mama kafa kafa. Wallahi Mwenyezi Mungu hayuko mbali. Ile ile wiki yule kijana akapata uchizi kama ule ule wa mama yake, akawa anamkaba yule mke mpaka ile nyumba haikaliki. Mke kakimbia nyumba ile, si ulikuwa unataka ukae? Sasa kaletwa kichaa mwingine, na yule kijana kaenda sehemu ile ile ya mama yake akajitupa akafa naye vile vile. Na juzi imerushwa klipu, sijui ni India sijui ni wapi. Wallahi kuna kijana wa kiume, hizi bange hizi, ana mama yake mzee, baada ya mtunze ndo pepo yake, kaona mama anamsumbua, wallahi kamuingiza kwenye chumba cha store ndani, kamfungia na makomeo, kaondoka, kamweka mwezi mzima, hamna cha kukila. Mama alikula kucha, alikula magazeti, alafu mama ni kikongwe, alidhoofu kweli kweli. Mwanaye kutoka nje huko anaona pale, anafungua, wanavunja kufuri, anamkuta mama yake amedhoofu namna kama hiyo, alilia kweli kweli. Huko kwetu milimani Tanga kuna tabia mbaya, wazee hawa shekheri, kina baba na kina mama wametuhumiwa. Hata hapa Dar es Salaam ipo. Mimi kipaji changu ni mwalimu na ni mtabibu, kwa hiyo Mungu ananikunjia jamii, napata kuelewa sana jamii ina focus katika kitu gani. Matatizo mengi yalokuwepo leo, wazee wanaitwa wachawi. Jamani, mnayasikia hamyasikii? Na kuna wazee wamesusa, wengine wamejiua wenyewe. Yaani unakuta mtu anamtu, tatizo ni kwenda kwenye shirki, tiba za kishirikina. Waganga wote wamche Allah, kazi yao kufarikisha. Anayekutesa we ni mama yako. Mwanaume mzima hafikirii, mimi mambo yangu yanaenda mabaya, kumbe mama ananifanyia hivi. Na wapo wazazi wameahidiwa na watoto wao watauliwa, mpaka mzazi anabadilisha njia, ajua huyu anaweza akanipiga panga huyu. Hayo yapo. Wazee wengine vijijini wanasumbuliwa na watoto wao, anatoka mbali kuifuata Tigo Pesa, inshallah nenda nitakutumia, we nenda tu kwa yule wakala. Mzee anafunga safari, sehemu nyingine ni masaa 3 kupanda mlima, kizee kikongwe, hali mbaya. Ngoja mtoto wetu atatumia japo 20,000. Anafika, akifika pale anambloki baba yake mzazi, mpaka mzazi anasema ah, huyu kama ni wanawake angetuma, lakini nenda mwanao akasema atakutumia hela. Mzee ah, huyu hatumi, hatumi. Kuna watu wana tabia hiyo. Aljaza min jinsi al-amal. Saa nyingine haya yanatokamana na sisi wazazi tunavuna kuto kuwasomesha watoto dini. Hawa ni wadudu, ni wanyama kamili, baadaye watatugeuka. Sasa tuone wivu kwa vijana waliokuja kutusomea Qur'ani, imani waliokuwa nayo, fikiri watatupa wazazi wao hawa, Mungu akiwafungulia rehema zake. Kwa hiyo tubadilike inshallah, tubadilike na Mwenyezi Mungu atuongoze. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.